Baada ya ripoti kuwa Kenya haikufikia kiwango cha makadirio ya ukusanyaji wa ushuru kwa miezi 3 iliyopita, Rais Uhuru Kenyatta amezitaka Wizara ya Fedha na Mamlaka ya Ukusanyaji Ushuru kuziba mianya yote ya ufisadi kwa wanaokwepa ushuru na wanaokusanya ushuru.
Indeed, to this end, I am directing the National Treasury to work with the board of KRA to ensure speedy implementation of appropriate staff vetting framework, but to do it correctly and without any victimization of any kind.
Rais Kenyatta alikiri kuwa anafahamu fika msukosuko wa hali ya fedha serikalini. Waziri wa Fedha Henry Rotich alidokeza kuwa wameafikiana na mamlaka ya ukusanyaji ushuru kuimarisha kiwango cha ushuru kwa kutumia mbinu tofauti kama vile kukagua ukusanyaji ushuru na madeni yanayotokana na shughuli hiyo, kuimarisha usimamizi wa bidhaa zinazoagizwa, kuweka kamera za CCTV kwenye bandari ya Mombasa ili kuwanasa wanaokwepa kulipa ushuru na kuanzisha nambari ya simu itakayowawezesha walipa ushuru kuwasiliana na KRA kwa urahisi kuhusu ulipaji wa ushuru.
The National Treasury also will monitor this time round on a daily basis revenue collections and daily clearance of cargo at the port of Mombasa.
We have prioritized the replacement of the Simba system with a more versatile best practice platform that will help address intractable challenges, especially those which are associated with the exercise of discretion by staff.
Haya yalijiri wakati wa kutuzwa kwa walipa ushuru bora nchini. Miongoni mwao wakongwe Tapiotin Mungen kutoka kaunti ya Nandi na Chelule Keino kutoka kaunti ya Uasin Gishu waliibuka walipa ushuru bora wakongwe. Kampuni ya Eastern Produce Kenya Limited iliibuka bora kwa kulipa kiwango cha juu zaidi cha ushuru, huku kaunti ya Laikipia ikituzwa kwa kuwa kaunti bora katika ulipaji wa juu zaidi wa ushuru. Mwanahabari wa KTN Adelaide Changole alituzwa kwa kuangazia masuala ya ushuru, huku Mistri Ratilal Naran akituzwa kwa kusaidia huduma ya iTax kuimarika. Shule ya upili ya vijana ya St Ignatius Mukumu ilituzwa kwa kuhusika katika mafunzo ya umuhimu wa kulipa ushuru. Chris Oyer, QTV.